Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo ni vipi bara Afrika litaboresha usalama wanaotumia mitandao, tunakujuza. Baadaye Zimbabwe yaanza kuagiza umeme wa dharura kutoka mataifa jirani Mozambique na Zambia kujaza pengo. Alafu kisha Rwanda yaanza kufanya jaribio la kutoa dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wananchi kiujumla. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masala popote ulipo, karibu kwa habari zinazokuhusu, uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze taarifa zetu kwa kuzama katika mada inayoonekana kuzua gumzo kwa sasa, majukwaa ya mauzo kupitia mitandao na usalama wake. Sasa wakati Afrika inapoangalia jinsi ya kupambanua wigo wa mauzo kupitia majukwaa haya, kupitia uwepo wa soko huru la kufanya biashara na usafirishaji wa mizigo, uhalifu wa kimitandao unaonekana kuwa moja ya vikwazo vikubwa kwa uchumi unaostawi wa kidijiti barani Afrika. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika mwezi huu, shida hii itatatulika tu iwapo kutakuwa na ushirikiano wa kimataifa, kikanda na kutoka kampuni za kibinafsi. Akitoa maoni yake wakati wa kutolewa kwa ripoti hiyo, Nena Ifani Ajuo, kumradhi, mhadhiri mwandamizi katika shule ya sheria chuo kikuu cha Swansea, alisema nikimnukuu, ni muhimu kwa bara Afrika au kwa mataifa ya bara Afrika kupitisha mkataba wa Malabo kuhusu usalama wa mitandao ili kuwa sheria. Mkataba wa Malabo juu ya usalama wa mtandao na ulinzi wa data ya kibinafsi ni mojawapo ya mikataba iliyofafanuliwa zaidi ulimwenguni juu ya usalama wa mitandao. Kufikia sasa ni nchi 10 peke yake barani Afrika ambazo zimeridhia makubaliano hayo. Ili sheria hii ianze, mataifa 16 angalau ya bara Afrika yanapaswa kuidhinisha kuwa sheria mkataba huo. Aidha, mwaka 2017 gharama ya uhalifu wa kimitandao uliafikia dola bilioni 3.5 huku Nigeria, Kenya na Afrika Kusini zikirekodi hasara kubwa zaidi. Sasa mapema nimezungumza na Karim Mchata, mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni ambaye pia ni mkurugenzi katika kampuni ya Hackit Consultancy. Nilianza kwa kumuuliza mataifa ya bara Afrika yanatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba kuna sheria na sera zinazodhibiti utapeli mtandaoni. Tumsikize.
Ndiyo, wanabidi kwanza waangalie utapeli ni upoje, alafu ndipo waweze kuunda sera dhidi ya huo utapeli, kwa sababu kwanza lazima waelewe utapeli wa mtandaoni unafanyikaje ili waweze kutunga sera, ila bila hivyo kidogo inakuwa ni mtihani kufanya kutunga sera kwa dhidi ya wizi mtandaoni. Kwa hiyo lazima waelewe nini maana ya utapeli mtandaoni, alafu ndo baadaye sasa waje kutengeneza sera ambazo zinaweza kuwasaidia kupambana na hizi wizi mtandaoni unaofanyika.
Na nilikuwa nauliza tunahakikisha vipi wakulima barobaro ambao wapo katika sehemu ambazo si rahisi kufikia haswa barani Afrika kutokana na upenyezi wa mitandao wanajumlishwa, ukizingatia kwamba kwa hivi sasa biashara nyingi zimehamia mfumo wa kuuza katika mitandao ya kijamii, sio?
Ndiyo, ni kweli kabisa. Njia moja kuu ni kwenda kufanya ziara kwa hawa wakulima, kufanya ushauri kwa wakulima na kuwafundisha jinsi ya kuweza kujilinda dhidi wanavyokuwa mitandaoni na kujiweka salama. Kama ulivyosema, shughuli zote siku hizi zinahamia mitandaoni, haswa ya kibiashara. Kwa hiyo njia muhimu ni serikali zinabidi zichukue jitihada kwenda maeneo ambapo wakulima wanapatikana na kupewa kidogo darasa kuhusiana na masuala haya ya usalama mtandaoni na jinsi ya wao wenyewe wanaweza
Je, watumiaji sawa na wale ambao watu ambao wako tayari wanafanya biashara kupitia majukwaa ya mitandao wafanye nini ili kupunguza mashambulizi ya kiusalama katika mitandao?
Kuna mambo mengi ambayo wanaweza kuyafanya, na ambapo mojawapo ni kuweka naweza kusema vifaa vya usalama ama kupakua vifaa vya usalama katika vifaa vyao kama kompyuta, ambavyo hivi vifaa vya usalama vinawasaidia wao kulinda wao na vifaa vyao, faili zao kwa ujumla. Kwa Kwa hiyo tukuchukulia mfano mzuri ni kuna kifaa kimoja cha usalama kinaitwa firewall. Kwa hiyo hiyo kazi yake inasaidia kulinda hiki kifaa chako kama kompyuta dhidi ya wadukuzi na michezo yao ya kutaka kufanya utapeli wa mtandaoni.
Na mwisho
Nyingine ni pia wanaweza kuto kuhudhuria tovuti zisizokuwa salama.
Karim, mwisho kabisa, utandawazi na teknolojia ni mambo mawili ambayo hayawezi kuepukika katika siku za baadaye. Kwa hiyo Afrika iendeleaje wakati ambapo bado inapambana na udukuzi, changamoto za udukuzi?
Njia kuu mojawapo ni kufanya kazi na wataalam wa mitandao wa usalama mtandaoni. Kama mwenyewe tunaweza watu wakaja kuomba ushauri kutoka kwangu mimi ama wengine ambao wapo tayari kwenye hii fani.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo Zimbabwe sasa imeanza kuagiza nishati kutoka kwa nchi jirani Zambia na Msumbiji kupitia mpango wa dharura, huku ikikumbwa na uhaba wa nguvu za umeme unaosababisha nishati kutolewa kwa mgao wa saa 12 kwa siku. Uhaba huu umesababishwa na ukarabati unaoendelea katika kituo ama katika vituo kadhaa vya uzalishaji umeme nchini humo. Alafu na Benki Kuu ya Dunia imesema kuwa imesitisha mpango wake wa kutoa ripoti za kutathmini ubora wa mazingira ya kufanya biashara duniani kote. Hii ni baada ya kusema kuwa ripoti hii ya mwaka 2018 ilikuwa na hitilafu zilizowezesha nchi ya Uchina kujionyesha kama bora kuliko hali ilivyo. Wafanyakazi wa benki ikiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu Kristalina Georgieva na rais wake wa zamani Jim Yong Kim wote wamehusishwa na kashfa hii. Alafu viongozi kutoka nchi 14 za muungano wa nchi za magharibi mwa Afrika ECOWAS zimeafikia kuweka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya kiongozi wa kijeshi waliofanya mageuzi ya serikali hivi majuzi. Baadhi ya vikwazo hivi inahusu kufungwa kwa akaunti za benki na kutawaliwa kwa vibali vya usafiri vya viongozi hao. ECOWAS imetoa wito kwa nchi hiyo kujizatiti kufanya chaguzi mpya katika muda wa miezi 6 na kumwachilia aliyekuwa rais wa zamani Alpha Conde. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde, Rwanda yaanza jaribio la kutoa dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wananchi kiujumla. Na tuelekee Rwanda ambapo taifa hilo linafanya majaribio ya uzalishaji wa usambazaji wa vidonge vya kuzuia virusi vya ukimwi vitakavyopatikana kwa umma hivi karibuni, huku idadi ya watu wanaoishi na virusi hivyo nchini Rwanda ikiwa 200,000. Upanuzi wa matibabu ya kuzuia virusi hivi kuwafikia wagonjwa wote wanaofikia vigezo vya ustahiki ni mojawapo ya ajenda zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2019 iliyochapishwa na Kituo cha Matibabu cha Rwanda, kiwango cha kuenea kwa virusi vya ukimwi kati ya watu wazima imefikia 3%. Hii ni takriban watu 110,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Rwanda, huku idadi ya wanawake ikiwa zaidi, yaani 3.7% ikilinganishwa na 2.2% ya wanaume wanaoishi na virusi hivyo. Mradi huo wa majaribio uko katika hatua zake za mwanzo kabisa, lakini umefika zaidi ya vituo vya afya 196 nchini nzima. Sasa hapo awali nimeongea na Daktari Samuel Kinyanjui ambaye ni mratibu wa mipango katika wakfu wa afya na ukimwi nchini Kenya jijini Nairobi. Nilianza kwa kumuuliza ni nini au ni hatua gani au ni hatua hii muhimu.
Tunaona nchi ya Rwanda imefanya bidii kuchukua hatua ya kukinga wananchi wake kuambukizwa maradhi haya ya HIV, virusi hivi vya ukimwi, na kwa hivyo kuwasaidia kuwapa wote dawa ya hiyo tunayoita ARV ya kuzuia maambukizi. Mtu ambaye anaweza kuwa kwa njia moja ama nyingine anaogopa ataambukizwa, anatumia zile dawa.
Na nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikitegemea kwa muda mrefu misaada kutoka kwa mashirika ya kimataifa kama PEPFAR na hali kadhalika. Inaweza kuchukuliwa kuwa inamaanisha kwamba tunaweza kushinda utegemezi huu ama tuweze kujitegemea si wenyewe kama Afrika.
Kwa hakika kuna uwezekano mkubwa wa nchi za Afrika kuweza kujimudu na kuweza kutengeneza dawa hizi hapa Afrika na kukabiliana na maambukizi haya ya ukimwi, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi maisha yenye afya nzuri. Lakini kuna changamoto moja. Changamoto iliyoko ni kwamba tumetegemea PEPFAR, tumetegemea Global Fund miaka mingi, kwa sababu wale ndio wafadhili wanaotupa si madawa tu bali na hela.
Hii itasaidia vipi kupunguza gharama ya wale ambao wanaugua maradhi haya, tukizingatia kwamba uzalishaji utakuwa ukifanywa barani Afrika, sio?
Ndio, ni hatua kubwa kwa Afrika na nchi za Afrika. Rwanda na Kenya iko miongoni mwa nchi ambazo zina uwezo huo wa kuzalisha dawa hizi hapa Afrika. South Africa wako pale, Egypt na wengineo. Kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza inaweza kusema ni kwamba zinapotengenezwa hapa huenda gharama ikawa ni ya chini. Jambo la pili ni kwamba wananchi wa nchi hizi watafaidika kwa ajili ya jambo la tatu ni kwamba tutakuwa tumepunguza ile tunaita supply chain ndefu kutoa madawa haya kutoka nje ama China ama kwingineko, ukijua kwamba wakati huu kuna COVID ambayo imeleta shida kwa ajili ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa.
Na tusalie katika masuala ya tiba nchini Afrika, ambapo mataifa mengi barani Afrika kwa sehemu yamekuwa yakitumia sana tiba asilia kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya binadamu. Nchini Tanzania, tiba asili imeonekana kuwa muhimu. Takwimu zinaonyesha kwamba 60% ya Watanzania haswa wanaoishi vijijini wanategemea tiba asili na tiba mbadala kwenye matibabu. Amfrey Mgoja na maelezo.
Jasiri kamwe haachi asili. Mmoja baada ya mwingine wanapishana madukani kusaka tiba ya maradhi yanayowasumbua. Tiba asili imeendelea kuwasaidia walio wengi.
Sisi ni wa asili ya Kimasai, lakini kuna waasili wa Kipare, kuna Wasukuma, kuna kila kabila ambayo kila mtu ana dawa zake. Kwa hiyo tukikutana kama mdahalo, kila mtu akaleta dawa yake kwa jinsi yake, kwa tiba yake, naamini kabisa kwamba tutapata madawa mazuri ambayo hatutahangaika tena kuchukua madawa ya nje. Tutatumia madawa yetu ya asili na tutakaa vizuri bila shida yoyote.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa zaidi ya 80% ya watu kutoka katika mataifa yaliyoendelea wanatumia tiba asilia katika kukabiliana na maradhi ili kupata ahueni ya uponyaji. Mwaka uliopita serikali iliidhinisha dawa 5 za asili kutumika baada ya kufanya utafiti na kugundua dawa hizo hazina kemikali zenye madhara kwa binadamu, ikiwemo dawa iliyopata umaarufu mkubwa ya ujana ambayo inatibu tatizo la nguvu za kiume. Serikali imeendelea kusajili vituo vinavyotoa tiba asili na wataalamu ili kuleta tija katika sekta ya tiba asili na kuwa na mashiko.
Tumepokea salamu za mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani katika maadhimisho haya ya Siku ya Tiba Asili ya Mwafrika.